Mzee wangu, heshima yako.
Asante sana.
Naona jezi yako imeandikwa S kambi, kambi ya wakimbizi, kambi gani hiyo?
Kambi jina langu, natokea Kibaha Kongowe.
Kibaha Kongowe. Umetoka Kibaha Kongowe mpaka hapo uwanja wa Taifa kuhakikisha unaiangalia timu yako ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Mziki wako unauonaje kwanza kwa namna ambavyo mmesajili?
Mziki wangu si wa kawaida. Yaani mimi sijasajili, mimi nimeongeza watu. Mziki wangu ule ule haujapungua, ila nimeongeza watu kwa niaba ya mashindano ya ligi pamoja na mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo sasa hivi kimataifa mnaenda kusema labda kumwagilia moyo.
Yaani unakwenda kumwagilia moyo, na hapa tulipo moyo wetu umetulia, na leo hapo utaangalia udambudambu.
Ndio.
Hapo leo kuna mpira, unapiga mpira kazi hapo.
Ndio.
Leo utafurahi mwenyewe na hiyo timu.
Ndio. Umesema umeongezea watu kwa namna ambavyo kikosi mmesajili labda na wale wa mwaka jana na wapya. Unadhani nani kwenye kikosi ataanza mpya? Yaani nitajie tu safu ya mbele pale kidogo namna ambavyo itakaa unavyofikiri.
Yaani pale safu ya mbele Mayele kama kawaida. Umenielewa bwana? Na hapa anakaa Aziz Ki, umeona bwana? Ubavu mwingine huku anakaa nani huyu? Anakaa huyu nani huyu? Miquissone.
Morrison.
Molson. Umeona bwana? Ubavu wa kushoto kuna Faisal. Hapo hiyo Baraki hawezi kugusa.
Chini yao hapa kidogo.
Hapa chini yao hapa usikose. Hapa kuna Bangala, hapa kuna Aucho, hapa yani kuna utamu mtupu.
Ndio.
Yani hata ukisema umalizi, yani kiona umweka pale balaa. Ukiingiza, ukitoa chuma ukiingiza chuma.
Ndio. Hata unawaambia nini sasa wapinzani wenu ambao mtakutana nao kwenye ligi?
Wapinzani watulie kwanza katika ngao ya hisani. Yani panga pangua wamekosa tatu.
Lakini nao wanaokwa, wanaokla huko.
Hamna kitu OKWA kwa wapi bwana? Wao wamesajili mpaka wakae sawa leo. Sisi tumeongeza watu. Hata ukiwatoa wote waliosajili mwaka huu sisi, basi wale waliobaki balaa.
Ndio.
Sasa wao timu yote wamevuruga, watapatana leo wao.
Ndio.
Au kilio.
Tumzungumzie kidogo yule Aziz Ki, yule Aziz Ki vipi yule?
Aziz Ki kama kawaida. Ana magoli ya kideo kama Ronaldo. Hivyo hivyo. Yaani akibongoa anafunga, akigonga anafunga.
Ana magoli anafunga.
Hivyo hivyo.
Akipiga na kichwa anafunga.
Kama kawaida anafunga.
Lakini ligi ya Tanzania huwa inakuwaga ngumu, kuna watu wanapewaga matumaini makubwa.
Tushampeleka sisi kwa babu. Kwa sababu wenzetu si wananyunyiza. Sisi tumetangulia. Tumetangulia wasije wakamua bure Aziz Ki.
Ndio, kwa hamtaki kucheka na mtu.
Hatutaki na mtu.
Ndio. Leo bwana kuna striker pale ambaye anahusishwa tayari labda kajiunga na Simba
Hajajiunga na Simba, hajajiunga na Simba yule.
Manzoki.
Yule mkataba wake unakwisha mwezi wa 10.
Ndio.
Wameambiwa vunja mkataba, wameshindwa, wana hela hiyo.
Ndio.
Umeona? Hiyo anajipapasa papasa tu, anangoja dirisha dogo.
Lakini ameweka kiapo kwamba amesema atawafunga Yanga mara mbili kupitia Said, kasema leo anawafunga.
Ana uwezo huo.
Kesho kutwa tena mkikutana sasa sijui itakuwa ni tarehe 13.
Ana uwezo huo wa kutufunga sisi. Ule ukuta wa Berlin. Unajua leli? Leli unajua?
Naijua kaka.
Leli nyembamba sana, lakini angalia chuma kinachopita. Sasa ule ukuta cha mnyewe, huku kuna Mwamnyeto, hapa kuna Bangala, hapa kuna huyo alikuja sasa hivi ana balaa huyo. Beki tatu. Umeona?
Nani anaitwa?
Anaitwa nani huyu? Nani? Joyce Lomalisa. Huyo ana balaa.
Wanasema Joyce jamani inakuwaje tena wanashangaa
Wao wanashangaa tu, watamuona leo hapo. Anapanda na kushuka.
Haya bwana.
Udevu ule mchebe unatoka maji tu.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio. Shukrani sana.
Haya, asante.